Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina anaitwa Naomi Boniface. Nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Ni wakati wa kusikiza neno la Mungu. Mahali ulipo, inamisha kichwa chako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante sana wakati kama huu tuko mbele zako, watoto wako, tunashuka, tunajinyenyekesha. Baba, tunaomba tusaidie tunaposikia neno hili, tusiwe wasikilizaji tu, bali tuwe watendaji wa neno. Tupe macho ya rohoni na masikio ya rohoni. Kazi za kuzimu zishindwe, mapepo yashindwe, laana ishindwe, mikosi ishindwe, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, kichwa cha somo kinaitwa Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Tunasoma katika Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 mpaka wa 7. Maandiko yanasema, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Moyoni mwake amemwacha Bwana, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Yawezekana mpendwa wangu, uko mahali hapo, umekata tamaa, umewaendea watu, unahitaji msaada. Msaada uko kwa Mungu. Mungu ndiye aweza kukusaidia wewe. Jaribu unaloliona ni zito kwako, lakini kwa Mungu ni dogo. Mateso unayoyapitia kwenye ndoa, kwenye biashara, kwa watoto, ofisini, umefukuzwa kazi, usikate tamaa, mtafute Mungu, usiwatafute wanadamu. Umefika mahali umekwenda kwa waganga, umewaendea waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji hawana msaada. Mitume na manabii wanaotabiri tabiri, wanaotumia mafuta na maji hawana msaada wowote. Mtafute Mungu, mwambie Mungu, niko mbele zako. Mungu aweza kukubariki, Mungu aweza kukuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Imefika mahali umesoma, lakini katika kusoma hujawahi kumshirikisha Mungu katika kusoma kwako, katika elimu yako, katika kazi yako, unawashirikisha wanadamu. Umepata jaribu, mlango wa kwanza umeshafika, hodi hodi, ninaomba ushauri. Mme wangu mimi anarudi saa 7, mme wangu mimi anarudi asubuhi, mke wangu mimi ananitukana, mke wangu mimi ananidharau. Ngoja nikwambie, wanadamu wale unaowaendea hawana msaada, lakini shuka mbele za Mungu, mwambie Mungu, uliyenipa ndoa nami naiweka mikononi mwako, ninaomba ukakamate mahali ambako amekimbilia mme wangu, mahali ambako mke wangu kinywa chake kinatoa maneno ya laana wala sio ya baraka. Mungu aweza kusema na mke wako, Mungu aweza kusema na mume wako. Ukimtafuta Mungu, acha kutafuta misaada ya wanadamu. Mwanadamu hana msaada. Jaribu la watoto wako usilipeleke kwa wanadamu. Jaribu la ndoa usilipeleke kwa wanadamu. Jaribu la kukataliwa usilipeleke kwa wanadamu. Jaribu ambalo unaliona linakuja kinyume na wewe, usiwapelekee wanadamu, mpelekee Mungu. Shuka mbele za Mungu dadangu, shuka babangu, shuka. Hajarishi uko wapi, uko Tanzania, uko mahali gani, hajarishi uko nchi za nje, hajarishi wewe unapitia magumu kule, msaada umeona haupo kabisa, msaada wa wanadamu na kikomo. Akikusaidia nguo, jua majibu yake atakwenda kukusema. Akikusaidia unga leo na kesho, inafika mahali anasema nimechoka, na atakapokuona atakukariri kila unakopita, anasema huyo ni bwana njaa, huyo ni bwana shida. Ukitoka tu unamwelezea habari za ndoa, anafika mahali anakwambia bora tu waachane, bora tu waachane ili nipate nafasi mimi. Je, umefanya nini hicho? Tafute Mungu aliyekupa ndoa, aliyekupa watoto, hajawahi kushindwa na hatashindwa. Wanadamu ni wa kushindwa, lakini sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Imefika mahali mme wako akipata kazi anakimbia. Mme wako akipata Pesa haijulikani inaishia wapi. Mahali hapo yawezekana mahali ulipo watoto wako wametupiwa roho ya magonjwa, wametupiwa roho ya huzuni, wametupiwa roho ya kufeli mitihani. Wewe sio mtu wa kufanikiwa. Ninaomba umtafute Mungu, mtafute Mungu. Mungu anazo nguvu nyingi, Mungu anazo baraka. Mungu alivyoweza kuyadondosha magamba ya Sauli, hata kwangu na wewe kwako ataweza kudondosha. Mpendwa wangu, usikate tamaa, usiwaendee waganga wa kienyeji, usiwaendee mitume, usifate miujiza, usitafute upako, usitafute mafuta, usitafute maji, usitafute chumvi, usitafute mikojo ya kifaru ambayo unadanganywa na mitume na manabii. Usidanganywe na wanadamu ukaenda kwa mitume na manabii wanaotumia keki, wanaotumia mafuta, wanaotumia matunda ya upako, wanatumia wengine stili waya, wanatumia jiki ya kufuria nguo. Ndio leo hii unakwenda kunywa. Msaada huo sio msaada. Shuka mbele za Mungu, mwambie Mungu, niko mbele zako, nami ni mtoto wako. Atakusikia mama yangu, atakusikia baba yangu. Usikate tamaa, inuka mahali uliko, inuka mahali uliko rara. Yawezekana umeumwa muda mrefu, magonjwa yamekuwa mengi, umewatafuta wanadamu, wamekusaidia hela ya matibabu siku mbili tatu, wamekata tamaa. Inuka kwenye godoro, inuka usikie sauti ya Mungu. Inuka sasa, inuka kamata Biblia, inuka unapoona kwamba miguu yangu imefika mahali imeregea, msaada umekosekana kabisa, hata uwezo wa kwenda chooni wamefika mahali wamekutelekeza. Babangu, mamangu, yuko Yesu Mnazareti, yuko Yesu Mnazareti, mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka. Akisema ndiyo, hakuna mwanadamu asemaye hapana. Akisema leo unapona, unapona. Akisema leo unatoka kwenye unyonge, unatoka. Akisema unatoka kwenye shida, unatoka. Akisema unatoka kwenye kelele na ugomvi, unatoka. Akisema leo nakupatia kazi, unapata kazi. Mtafute Mungu. Haleluya. Mtafute Mungu. Yuko Mungu mwenye nguvu, yuko Mungu mwenye uweza, yuko Mungu mwenye mamlaka, yuko Mungu alisema, na atakayenikimbilia mimi hataaibika. Lakini Zaburi 46, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Tunapomtafuta Mungu ni msaada tosha, sio msaada wa wanadamu. Wako watu walikuwa na pesa na magari na majumba, leo hospitali hawana msaada. Pesa zipo lakini hazina uwezo wa kuwatoa vitandani. Kila mmoja yuko analia Mungu. Kwa nini asilie ye baba katika jina la pesa? Aliamini pesa yake, kwa nini asilie? Lakini yuko analia ye, oh Mungu wangu nisamee, ninatubu, nisamee, nilikuasi, nilitukana watumishi wako, nilishindwa kujitoa sadaka, niliwadharau. Walikuwa wakipita na fomu za michango kwa ajili ya vyombo, walipita na michango wakiomba msaada, wanahitaji msaada, nyumba hawana pa kulala, niliwatukana. Oh Mungu nisamee. Lakini leo analia, anaomba toba. Lakini wakati ana pesa aliwadharau watumishi wa Mungu, aliwaona wafai, aliamini pesa yake, aliamini gari lake, aliamini nyumba yake, aliamini watoto wake waweza kumwokoa. Hakujua ya kuwa maisha yanabadilika na baada ya kifo ni hukumu. Hakujua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa Mungu, katika Sefania sura ya kwanza mstari ule wa 18, maandiko anasema fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuwategemea wanadamu, acha kuwakimbilia waganga wa kienyeji, acha kutafuta upako. Tafuta neno la Mungu, itafute kweli ilipo mama. Unatoka kwenye godoro, unatoka kwenye kansa, unatoka kwenye kisukari, unatoka kukataliwa, unatoka kwenye roho ya mauti, unatoka kwenye pepo la ajali liliyotumwa katika maisha yako, liliyotumwa kwa watoto wako, liliyotumwa kwenye uchumi, unatoka mahali hapo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 17, mstari ule, samahani, mstari wa 15 anasema lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizaje hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi na kukupata. Utaraniwa mjini, utaraniwa mjini, utaraniwa mashambani. Litalaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo na kondoo zako. Utalaniwa uingiapo na utokapo. Usipotaka kulisikia neno la Mungu, usipotaka kumtafuta Mungu, utaraniwa. Utakuwa na kazi lakini utakuwa na amani. Utakuwa na pesa lakini unasumbuliwa na pombe, unasumbuliwa na uasherati, unasumbuliwa na sigara. Utazaa lakini watoto ni sigara na pombe, watoto wanafeli mitihani kwa sababu umefanya shingo yako kuwa ngumu kama ya Farao, kuwa mgumu kama Farao. Farao alikuwa na shingo ngumu, aliwakamata wana wa Israeli akawang'ang'ania, lakini Mungu akamtuma mtumishi wake akaenda akamwambia, nendo kaseme na Farao. Hata leo hii ninasema na wewe mtandaoni, ulisikie neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu sio kama mwanadamu. Msaada wa Mungu ni wa pekee. Mungu akikupa gari hata kusema. Mungu akikusomesha hata kusema. Mungu akikupa ndoa hautaona migogoro. Mungu akikupa watoto hautaona wanatukana, hautaona wana kiburi, hautaona wana hasira, hutaona wana ugomvi, utaona wana upendo. Watampenda Mungu, watakupenda we mzazi katika jina la Yesu. Mungu akikupa vazi utavaa.